Mimi ni malkia wa vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Information. Mtu andate na mtu karibu miezi 6, muulize mamake huyu fulani yuaitwa nani? Hata sijui. Hujui kisa na maana una shida gani? Unkaa na mtu karibu miaka 8 wakuuliza babake yuaitwa nani, humjui. Maana yake uulizi maswali ya maana. Ukifika pale, what are we eating? Tumbo. Wajua menu zote za mahoteli lakini hujui jina la mamake.
Mimi ni malkia wa vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami. Mimi ni malkia wa vijembe.
Ni tumaini langu kila ulipo uko salama, uko mzima, mzima wa afya. Karibu tena kwa YouTube channel yangu. Mimi ni wako Evelyn. Najulikana kama Malkia wa Vijembe. Ndugu yangu, nitakupasha, nitakwambia, tutasemezana, tutasomeshana, kisha basi tutajulishana hali na tuendelee na gurudumu la maisha. Lakini tu la muhimu ni kuwa kila ukiinuka pata funzo, kila ukiinuka at least inuka na jambo moja. Lakini leo tunaendelea pale tulipoachia. Lakini kabla niendelee, ndugu yangu, dada yangu, jamani, mkuu wakubwa zangu, mama zangu, wadogo zangu, nawaambia hivi: subscribe, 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 like, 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 comment, comment, comment. Ndo basi tu tuendelee na mipasho, tuendelee na kujulishana. Nilivyowaambia tu, kwa sasa niko peke yangu, lakini muda waja nitakuwa na wageni, nitakuwa na ma-expert ambao watakuja hapa, watazungumza, watakueleza, watakujuza, watakwambia personal experience. Jamani, hakuna mwalimu mkuu, hakuna mwalimu mwenye ujuzi kwa haya maisha kama aliyeyapitia. Upo? Mwalimu mkuu, mwalimu mwenye ujuzi ni yule aliyeyapitia njia aloikanyaga, akajua utamu wake na uchungu wake. Nitawaleta, watawaeleza mambo mengi zaidi, lakini kwa sasa bado niko peke yangu. And leo nataka kuzungumzia kwa kipindi kilichopita niliongea kuhusu first date, yani ile date ya kwanza ndo umemuidentify. Kipindi cha kwanza nilisema umemuidentify, umejiposition, umpatikana, umeitwa date ya kwanza, umeenda, na nishakueleza katika hicho kipindi yale utakayofanya katika hiyo date ya kwanza. Haya, date ya kwanza tunaita ku break ice. Nishakujua, ushanijua. Sasa tumeamua. Sasa tumeamuaje katika ile date ya kwanza? Tumeamua je ili gurudumu twalisongeza pamoja? Tumeamua je tunataka kujuana zaidi? Tumeamua je tunataka kuchimbana undani, na twachimbana kivipi? Basi gurudumu la relationship lianze. Meli ing'oe nanga ya relationship. Kama enda Tanzania sawa, kama enda Zanzibar sawa, kama enda India sawa, lakini tu meli ing'oe nanga. Sasa tushajuana date ya kwanza ni hapo. Sasa tutaanza sasa mahusiano. Je, mipangilio mizima ni gani yani? Mpangilio mzima ni upi? Tuendelea vipi? Ama mambo itakuwa ni Facebook hi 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 hi. Tuendelee sasa kujuana zaidi na kujuana zaidi. Acha nikwambia mambo ya SMS nini na nini, si akatai mwenzangu yafanya kujuliana hali, lakini kukutana. Kukutana muhimu zaidi, kuonana macho kwa macho ni muhimu. Sasa tuanze kupanga date, ma coffee date sasa zianze kutembea, madina date nini, twende for a walk, saa zingine for a drive, twende tu tukijuana, tukiulizana maswali. Kama kwenye kipindi changu kimoja ninasema, ndugu yangu, yaulize maswali yote ndugu yangu, ukae ukijua kule unakoenda mbapi, ukae ukijua uhusiano saa ile utakapofika kilele, uwe uhusiano umechacha, uwe uhusiano waendelea kwenye ndoa, nitaishi vipi na watu wa kwao. Kuna wengine ndugu yangu, madada zao mabondia, nawaambia mimi tangu kitambo. Kuna wengine makaka zao kina Mike Tyson wapiganaji. Ndio ujue mwenzangu, kama waingia gym ujitayarishe, kama utaenda nanio training ya ubondia, kama utaenda nanio martial arts, haya swaiba, uwe wajua ndugu yangu. Lakini wewe uulize maswali, ukifika kule umaka tu kila kitu, kila kitu, Washtuliwa na kila kitu, maanake hukuuliza maswali ukiwa huko. Jamani wenzeni, wengine wenu kila siku nawaambia tumesomea kwenye biashara, eh? Tumesomea huku tulikofika, lakini tungepata mtu wa kutuambia tafuta hili, jua hili, tafuta hili, mashallah tungekuwa. Lakini pia sisemi kuwa ni baya, tumekuja hapa na tumejua kusuluhisha na tuko hapa kwenye ndoa, tumekita mizizi. Swaiba tuitwa hatutoki, eh? Hatutoki, hatubanduki, hatuendi mahali. Huwa nawaambia mume wangu ukinuka ni mimi, ukilala mimi. Upo? Ha? Jino kwa jino, ukimwaga mboga na mwaga sima. Hapo upo. Haya basi. Swaiba, mimi na yeye kufa kupona. Haya. Sababu tulishaamua, tukasimama mbele ya watu tukasema I do, sijui vikakuaje. Tuko hapa, tumelidu na tuendelea kudu na tutadu. Manake tukidu, tukiwaambia tutadu, si lazima tuje tudu. Na ndio hivi twadu basi. Haya, tuendelee. Sasa hapa uhusiano ushaanza. Let's plan for dates. Let's make it a habit of going for dates. Tujuane, tupate kujuana. Wewe ni nani? Wasimamia lipi? What do you believe in? What do I believe in? Who are your people? Who are my people? Sisemi ati uende ukaanza kusema mpeleke kwa mamako, mpeleke, muda utakuja tu. Lakini wajue. Wajue waweza jua mtu kabla hujamjua. Mamangu mwokofu, kuna wengine mamangu ni mganga. Kama ni mganga uambwe na mapema ndugu yangu ujue. Ukienda kumtembelea utampelekea zawadi ya ndonga. Ama kama ni mganga ajua amevia ni mganga. Nikienda kwake kumtembelea sibebi kitenge mwenzangu, nabeba ndonga. Kama mwokofu ujue pia nikibeba kitenge na kishikanisha na Biblia nampelekea. Lakini haya mambo ya kwa hukuuliza maswali, ukifika kule umfika mama ma.com mwenyewe kwenda na kitenge chako. Mwenyewe havai kitenge ndugu yangu, ni mama short. Mama hot pants. Mama vest top, na wao kuja na kitenge zawadi. Swaiba. Ha, utabaki hapo nchanganyikiwa na kitenge chako. Hujui ukishone, hujui utandike chini ukikalie. Hujui ukifanye curtain, upo tu. Sawa? Kwa hivyo uliza maswali ndio ujipange, ujiprepare. Ujiprepare. That's why we need to go for more dates. Twende dates, twende tukajuane, twende tukaulizane maswali. Pia wewe mwanamume ndugu yangu, uliza maswali. Usije ukanani ukaenda kufanya mambo ambayo sio, siku ile utapelekwa muulize kwenu mwaishi vipi? Kwenu mwajadiliana vipi? Wazazi wako mwokofu, wazazi wako mbalevi. Unkwendapo mbeba soda ndugu yangu, kumbe mzee ni wa kiruru ndugu yangu. Yongoja kreti ya bia, wewe unkwenda na soda. Vipi vipi mzee? Mzee wa kuangalia wa kumaka tu. Wewe unkuja na masoda yako hapo, ambapo haya machungwa yako yakusanye ndugu yangu, apelekee watoto. Ama wewe unkwenda wafikiria mzee wa mzinga, umeenda ukanunua mzinga expensive. Ukifika huko ndugu yangu mfadha, mzee ni mzee wa kanisa, ni deacon, mzee mpasta. Yashindwa wewe ulitoa information wapi? Ulitoa information wapi? Hukuuliza maswali kule tukidate. Kwa hivyo ukiuliza maswali ndio utaenda na vitu ambavyo vastahili. Kama mzee ni wa kiroro, pelekee boksi lake la vikali. Kama mzee wa kanisa wa Biblia, nunua Biblia na kreti ya soda, blanketi na Biblia. Lakini wewe kwenda pale, mzee watu wa kuangalia tu, wa kucheki tu, yajua huyu. Manake hukuuliza maswali. So hizi dates ambazo twaenda zitatusaidia sisi kufanya maamuzi ya maana, maamuzi maalum kwa wakati ujao. Maamuzi ya kuwa huu uhusiano nitakubali kukaa nao. Date huwa zasaidia na vitu vinne. Jambo la kwanza, kuamua kuwa huu uhusiano nitakaa nao na nitaupeleka mpaka daraja lingine la ndoa. Ujue date pia zasaidia kuamua nikienda daraja la ndoa, vile nimemuuliza maswali na niko na rough idea ya watu wa kwao, nitajipanga vipi kwenda kuishi nao. Date pia za kusaidia kujua vitabia tabia vya huyu mwanaume na ujue nitaishi naye vipi. Date ya kusaidia kujua wewe mwenyewe jinsi unavyosimama katika ile ndoa, kama umekita mizizi vizuri ama kama bado uko na wasuasua. Kwa hivyo twende dates, let's make this dates a habit. Tuulize maswali, uliza maswali, uliza maswali. Lakini mambo ya kwenda date ukifika kwa mza, wajua nani wana followers wangapi? Hao followers ndugu yangu hawatakusaidia kudili na mother in law. Hao followers Hawatakusaidia kudeal na sisters in laws na brothers in laws. Mambo ya kwenda kudiscuss watu wa Facebook, kudiscuss maselebu haikusaidii. Uliza maswali yanayokufaa. Uliza maswali yatakayokujenga. Uliza maswali ambayo yatakusaidia wewe kufanya uamuzi wa maana katika uhusiano huu. Dada zako waliolewa ama wako hapo, ama waliolewa wakaenda wakarudi, ama hawajaolewa wangoja kuolewa. Wajua hao waweza kuwa handle vipi? Ndugu yangu, mkwenda kwa nyumba yenyewe, mfika huko ushaanza kuongea, mimi sipendi wanawake kuolewa na kurudi, kumbe wote walisharudi wako hapo, una habari. Ama umefika hapo kuolewa, mimi naogopa vidada vidogo ambapo havijaolewa, vote viko pale havijaolewa. Hujui wakanyaga watu vibaya. Unanielewa? Utajua maneno ya kuongea, utajua maneno ya kubwaga, utajua pia vibwagizo vyako, utajua vibwagizo gani ambapo utabwaga. Upo? Lakini hizi date ndugu yangu, tukienda alafu tukiongea mambo ambayo si relevant, mambo ambayo hayahusu, mambo ambayo hayasaidii, mambo ambayo hayajengi, ndugu yangu, majibu utakuja yaona baadaye ukishafanya uamuzi wako. Majibu utakuja yaona baadaye ukishaingia kwenye ile ndoa ukasema, hili ningelijua mimi singeingia, hili ningelijua. Lakini hukulijua kwa nini? Hukuuliza. Hukulijua kwa nini? Hukufanya uchunguzi wako. Hukulijua kwa nini? Zile date ukienda wewe ona soda tu, huoni lolote, uona hapa tu mlo, huoni lolote. Alafu asema, oh, ningejua. Ungejua saa ngapi? Na wewe mwenyewe ulikuwa unakula tu, ulikuwa unaangalia gari, ili gari jamani nzuri, tuenda road trip. Hiyo road trip kabla ufike kule uendako, pata majibu kadhaa. Gari zapata accident ikaribika ndugu yangu, lakini wewe utabaki hapo. Ukiwa hapo je? Wewe angalia gari type gani? Swaiba, focus. Sawa, focus. Go for those dates, ask important questions, get to know this person better. And the only way utajua huyu mtu vizuri ni kuuliza maswali. Uliza maswali, uliza ujibiwe. Uliza maswali, uliza ujibiwe. Si kushinda tu hapo, unjikalia tu. Sawa? Ndio usaidike, ufanye uamuzi wa maana. Sound mind, akili vizuri kama imeshirikiana akili, roho na macho. Jamani, wajua mambo ya kusema sijui love is blind, tafadhali tusiharibiane na nio. Kama umependa, shirikisha vitu vitatu: shirikisha akili, shirikisha roho na shirikisha macho. Hivi vitu vitatu vikishirikiana utapata jibu. Lakini wewe mkwenda pale unashirikisha roho tu, akili umeifunga. Swaiba, ukilia tutakuwa hatupo na wewe. Lakini ukifungua macho, ukifungua akili, uliza maswali yatakayokusaidia, maswali yatakayokupa mwelekeo, maswali yatakayokufanya ufanye uamuzi wa maana. Dada zangu wadogo, kwanza naongea na nyinyi. Naongea na nyinyi, mwenda pale mwacheka cheka hizo date, mwenda pale kuzungusha macho tu na kusuasua tu. Ukitoka pale una information. Mtu andate na mtu karibu miezi 6, muulize mamake huyu fulani yuaitwa nani? Hata sijui. Hujui kisa na maana una shida gani? Unkana mtu karibu miaka 8 wakuuliza babake yuaitwa nani, humjui. Maana yake uulizi maswali ya maana. Ukifika pale, what are we eating? Tumbo. Wajua menu zote za mahoteli lakini hujui jina la mamake. Wajua drinks zote zile ziko club lakini hujui jina la babake na huwa uenda naye. Swaiba, jitahidi, uliza maswali ya maana, uliza maswali ambayo yatakupatia mwelekeo, maswali yatakayokujenga. Jenga, jengeka. Sawa? Tafadhali. Mambo ya kujuta tuache. Mambo ya kujitaka mkunji sasa ile tushafika. Kila kukicha niwe na kilio tu, kila kukicha niwe na kilio tu. Tafadhali usifanye hivyo. Sawa? Alafu baada ya hapo utafurahi. Ukiwa na hizi information utajua vile utakavyojipanga. Ukiwa na hizi information utajua kama utaingia ama utatoka. Na ukijua na hizi information, ukiamua ni kuingia, utajua vile utaenda kudeal na issues huko mbele. Utajua vile kuzihandle, utajua vile kumuhandle. Akishakufungulia roho yake akueleze watu wako wako vipi, utajua vile utaenda kuishi nao. Sawa? Tafadhali dada zangu wadogo na wasi, tumekuwa kwenye ndoa wengine wenu miaka 13, na kuna mambo saizi twasema tungeyajua kabla hatujavuka, tungekuwa tumefanya marekebisho fulani ambao hapa kwenye ndoa kungekuwa na kautofauti kidogo. Sawa, ijapokuwa tupo kwenye ndoa, tuang'ang'ana, tuendelea kukua, tuendelea kujisomesha, tuendelea kugrow. Hatuachani, hatusemi tuachana, tupo hapa.
Tutatafuta tu masuluhu tukiwa hapa, lakini masuluhu mengine kama tungefanya uamuzi upande ule mwingine tungesaidika vizuri, na saizi tungekuwa pia mambo mengine hatudili nayo ambao tuadili nayo sasa. Sawa, karibuni sana, subscribe, like, comment, alafu uendelee kujua zaidi, uendelee kusoma zaidi, uendelee kupata ujuzi zaidi. Na kama ungetaka kuja kwenye hichi kiti changu utueleze moja ama mbili, ujuzi wako, experience yako katika ndoa, karibu, twakukaribisha sana. Njoo utuambie, njoo utueleze, njoo usemezane nasi ili tusaidiane. Lakini kwa sasa ni hayo tu, kwa leo ni hayo tu. Nitasema ni asante kwa kukaa na mimi, asante kwa kunisikiza, asante kwa kuongea na mimi. Subscribe, subscribe, like, comment. Alafu mimi tena nitarudi, nitakupasha, nitakwambia, tutasemezana, tutaonana. Kwa heri. Ni mimi wako Malkia wa Vijembe, nazidi kukata.
Mimi ni malkia wa vijembe. Nakata nikitibu. Karibu ungana nami. Mimi ni malkia wa vijembe.